Baada ya mwigizaji Elizabeth Michael kuweza kuhukumiwa kwenda jela miaka 2, baadhi ya mastaa mbalimbali waliweza kuguswa na hiyo issue, na wengi wakaamua kuposti, wengine wakaandika kwenye kurasa zao za Instagram, lakini pia wako ambao hawakuposti ila pia walikuwa wameguswa kwa namna yao vinginevyo. Mmoja ya watu ambao waliguswa na kuweza kuposti ni pamoja na mwigizaji Rose Ndauka. Sisi tukasema hebu ngoja tumtafute Rose Ndauka tumsikie, je, kile alichokiandika na mambo mengine mengi, tufahamu pia uhusiano wake yeye na Lulu. Rose, mambo?
Safi, niko poa kabisa.
Uko fresh? Wewe ni mmoja wa watu ambao umeguswa siku ya leo kuhusiana na kile kilichotokea kwa Lulu. Kwanza tufahamu uhusiano wako na Lulu ukoje?
Uhusiano wangu mi na Lulu huwa namchukulia kama mdogo wangu, kama msanii mwenzangu. Yeah, huo ndo uhusiano wangu mi na Lulu.
Lakini ule ushikaji wa karibu mlikuwa hamna.
Hapana, hatujawahi kuwa na ushikaji wa karibu.
Okay, kilichotokea kimekugumizaje? Ni kimekugusa kwa namna gani?
Kilichotokea kimenigusa kwa sababu najifunza mengi. Najifunza kwenye dunia kwamba kuna kitu chochote kwenye maisha ambacho hujawahi labda kutarajia kinaweza kikakukuta. Lakini vile vile kimenigusa kwa sababu pengo la Steven Kanumba bado halijafutika, haswa kwenye mioyo ya watu wengi. Nikijiongelea mimi kama msanii, lakini pia nikiongelea Watanzania ambao walikuwa wanaangalia kazi za Steven Kanumba. Vile vile kimenigusa kwa sababu Lulu bado ni binti mdogo na kilichotokea kwake unaweza ukaona kama ni kitu ambacho ni kikubwa kadri ya uwezo wake, lakini vile vile mwisho wa siku Mungu ana mipango yake. Yeah.
Kwenye ile posti ulikuwa unamaanisha huruma zako ziko sana kwa Kanumba au kwa kilichomtokea Lulu?
Kwenye ile posti nilikuwa namaanisha kwamba vijana tujifunze kutokana na tukio zima ambalo limetokea, kutokana na tukio zima ambalo lilitokea tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2012 ambalo lilifanya msanii mkubwa wa filamu Steven Kanumba kupoteza uhai wake na mpaka leo hatuko naye. Lakini vile vile kwa upande mwingine lilimsababishia msanii ambaye ni Elizabeth Michael akiwa na umri mdogo sana akakutana na majaribio, akakutana na changamoto kubwa mpaka leo imempelekea kupewa adhabu, au niseme yes, ni kama adhabu ambayo imetolewa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tusikiangalie tu kwa ushabiki, lakini kama vijana tuangalie hichi kitendo kwa kujifunza.
Okay, toka kesi hii imeanza, mtazamo wako ulikuwa unaiona wapi? Yaani ulikuwa unaitazamia vipi? Ulizani inaweza ikafika huko ilipofika?
Hapana, kiukweli sikufikiria kwamba inaweza ikafika mpaka hapa ambapo imefika, lakini kikubwa nilikuwa nimeiachia sheria ifuate mkondo wake, yani kwamba okay fine, Lulu amepata matatizo na amekutwa labda na hiyo kesi kwamba ameua bila kukusudia. Kwa hiyo kama mahakama au kama sheria, kuna namna ambavyo wataweza kuhukumu hiyo kesi kutokana na shitaka ambalo amekutwa nalo Lulu. Kwa hiyo sikufikiria, lakini pia ninachoomba kwa Mungu ni amtie nguvu Lulu, kwa sababu ni bado binti mdogo sana. Nikichukua situation yake nikiweka kwenye upande wangu, hata mimi naona kabisa ni situation kiukweli it's very touched.
Okay. Kama Mama Lulu sasa, hebu zungumza kama Mama Lulu, yani natutumia upande wa Lulu. Kawe kama ndo mzazi wa Lulu, hebu unaweza kuzungumzaje?
Kama mzazi wa Lulu, cha kwanza ningeweza kumshukuru Mungu kwa sababu mimi naamini sana kwa Mwenyezi Mungu. Alafu cha pili ningemuombea mtoto wangu huko alipoenda, Mungu amtie nguvu, Mungu amtie moyo, kwa sababu nadhani kilivyotokea, yani kitendo cha Kanumba kupoteza uhai ni kikubwa sana.
Kuliko hata hii kesi.
Ehe, nahisi yani kuliko hata vinavyoendelea. Kwa hiyo cha kwanza ningemuombea tu Mungu, umeona, na Mungu amtie nguvu, ampe moyo kwamba na hili pia litapita, na Mungu ana maana yake kusababisha hichi kitu kitokee.
Ungekuwa jaji, japo ni ngumu Rose Ndauka kuwa jaji, ungefanya maamuzi gani? Kwa sababu pia ukifuatilia kisheria inasemekana jaji pia alikuwa ana maamuzi ya kutoa hukumu ana lolote anaweza kulifanya kwenye hii hukumu. Wewe ungekuwa jaji?
Okay, ningekuwa jaji sasa siwezi kusimama kwenye nafasi ya ujaji. So ili uwe jaji lazima kuna sheria, baadhi ya sheria uwe umezisoma, uwe kuna vitu vifate kama jaji. Kwa hiyo ningekuwa jaji, yani sijui hata mimi ningekuwa kwenye position gani, kwa sababu hauhukumu kama binadamu, unahukumu kama jaji wa kesi.
Okay. Okay.
Yes. Moja la mwisho la kumwambia Lulu kwamba ashukuru Mungu kwa kitu chochote ambacho kimetokea, kwa maamuzi ya mahakama ambayo yametokea. Ashukuru Mungu kwa sababu naamini Lulu ni binti na anamtegemea Mungu, kwa hiyo Mungu ana maana yake ya kufanya alichokifanya. Vile vile asikate tamaa kwamba bado ana nafasi, bado ana uwezo wa kurudi kwenye position yake, bado ana nafasi ya kufanya vitu vikubwa, na jamii yake inasikitika sana. Vile vile kuna wanaomuonea huruma. Kwa hiyo kikubwa ni ajipe moyo. Hakuna kitu ambacho kinashindikana chini ya jua. Kama limetokea hili ambalo kwake linaweza likawa libaya, basi Mungu ana uwezo akamletea lingine likawa kubwa zaidi ya hili na likawa zuri.
Okay, tunakushukuru sana Rose.
Asante sana.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.